Ah bro.
Vipi?
Mimi unanijua mimi. Bro wako nani?
Vipi mzigo ushasukuma?
Achana na mimi wewe, mimi sikufahamu kwanza.
Kivipi sasa?
Unanijua toka lini? Mimi unanifahamu wewe? Wakati nakwambia zama ndichi ulikuwa unalala, ulikuwa unachukulia poa maisha poa.
Vipi sasa mbona sikuelewi? Kwa sababu umeuza mwanangu.
Wewe kausha wewe mtoto mdogo. Wewe kausha wewe.
Kwa sababu shauza.
Achana na mimi mtoto mdogo wewe.
Oa bro. Oa bro, acha masiala ujue. Oa bro. Oa, sio muda kwenda masiala wanangu. Muda kuondoka huu. Yaani unadhulumiwa kirahisi tu hivi mwanangu, jasho langu anakula kirahisi tu ndani ya masiala. Baridi sema nini? Haina shida mwanangu. Bro wewe nenda. Wewe haina shida mwanangu. Haina shida. Utalipa mwanangu. Wewe kama gari mzungu mimi Mjapani tutaonana.
Kichwa Touch Killer.
Sasa mbona mgengenyea hiyo?
Usiogope, umekuja kusaidiwa. Naomba ukae. Naomba utoe hilo koti lako. Najua matatizo yako yaliyokufanya ufike eneo hili. Wewe na wenzio mlikuwa mnafanya kazi ya uchimbaji wa madini, ila baada ya kumaliza hiyo kazi wewe walikudhulumu. Bila shaka sijakosea.
Hujakosea kabisa mganga. Mimi na wenzangu Tulikuwa tumetoka nyumbani kwetu tukaenda Mozambiki kwa ajili ya kuchimba madini aina ya dhahabu. Ndani ya miaka 3 tumefanya ile kazi. Cha ajabu katika mauzo wenzangu wamenidhulumu na sababu zao hazieleweki. Wanadai eti nilikuwa mvivu.
Inatosha na uwezo wa kukusaidia. Hivyo unataka tufanye nini?
Mimi kwa hili mganga sina msamaha. Kwa hili sina msamaha kwa sababu miaka 3 ni mingi sana, sio miaka kusema mtu akadhulumu jasho langu kirahisi. Kwa mimi mganga, ninachotaka ni kumaliza hoja tu.
Unaweza kuongea ni urahisi wa kufanya maamuzi kama haya.
Nafanya kwa hili mimi nafanya.
Sawa, nadhani majina yao unayafahamu.
Nayafahamu tena nayafahamu sana mpaka wazazi wao.
Unaweza kuongea nao na uwatajie majina yao.
Kwa hiyo ndio nitajie majina.
Ndio. Kilelewe cha mnazi katikati kuna makorongo. Kilelewe cha mnazi katikati kuna makorongo. Kilelewe cha mnazi katikati kuna makorongo. Yako yapo kingoni kuyamaliza.
Na hivyo mimi ndo navyotaka, kwa sababu nataka niwafundishe kuwa jasho la mwanaume mwenzako halichezewi.
Sawa. Kuna dawa nitakupa kwenda kuifukia kwenye pacha.
Sawa, haina shida.
Katika hiyo dawa na ukupa kwenda kufikia huko, sharti lake kubwa sana, unapotoka hapa usigeuke nyuma wala kuongea na mtu wa aina yeyote.
Sawa, haina shida. Kwanza mimi huku sina ndugu, wewe nipe dawa.
Narudia kwa msisitizo ili upate kunielewa.
Haina shida, mimi nimekuelewa, nipe dawa, mimi nitafanya.
Sawa. Narudia kwa msisitizo, zingatia masharti niliyokupa.